Linatuelekeza namna nzuri ya kufanya uwakili wa mwili. Tumepewa miili lakini hatujapewa miili ituendeshe wala itushinde. Kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu likasema, basi kila mmoja wenu ajue namna ya kuweza mwili wake katika usafi na utakatifu, na sio kwa namna ambavyo mataifa wangeenenda. Anaweka distinction namna ya mtu anayesema mimi mwili wangu ninamwakilisha Mungu. Anaweka clear boundary kwamba huyu mtu aishije, sio tu aishi akiwa anawaza Mungu atanishindia. Mungu ametuumba sisi ni wenye mwili, huwezi ukawa mtakatifu ukiwa bado duniani. Mungu sijui nini, wote tuna mwili, wote tuna hisia, wote tuna dhambi. Anasema kila mtu ajue kuweza. Usipojua wewe kama